Akalala, Mungu akaona amekuwa sawa, akamwamsha. Eh? Alikuwa kwa koma, sio? So the whole system simply ni kwamba Adam alikuja kupatana mkewe. Now, Eve naye aliumbwa kama katoto ama kama mtu mzima? Mmenyamaza. Possibility aliumbwa mdogo na kwa masaa akakuwa mkubwa mpaka sasa ikafika wakati Adam aliona huyu anafaa anistahili anisaidie kazi. I want to assume that is what happened. Kwa hivyo inawezekana Adam aliona Eve kama mtoto akakuwa akawa mkubwa na akamkaribisha kwa maisha yake. So hatukujiumba, Mungu ndiye alituumba na Mungu akatupa majukumu ya kufanya katika ulimwengu huu. Kwa hivyo mahali unapoishi si kwako, ni kwa mwenyewe. Hii mahindi naona mmepanda hapa nje, si yenu, ni ya mwenyewe. Unaweza kutengeneza mbegu ya mahindi, na kuna binadamu anaweza kutengeneza hata kiguguli chochote. Bwana sifiwe. Hata usome namna gani, nikwambie utengeneze butterfly, unaweza? So na wewe unaweza kuuliza hii mahindi ukiweka, unaweza kusema ikuwe tu kubwa kivyake. Bwana asifiwe. Good. So question ya kwamba nani alituweka hapa ni duniani, katika dunia ni Mungu. Now twende kwa namba 2. Mbona akataka wawe wawili si mmoja? Wewe mbona tembea peke yako? Hutaki kuoa, hutaki kuolewa. Ilikuwa makusudi ya Mungu? Haikuwa makusudi ya Mungu. Hata Yesu amejibu katika maisha. Lakini kitabu kimoja kizuri kinatuambia na tunasoma katika kitabu hiki cha Ecclesiastes. Ecclesiastes Mhubiri 4 mstari wa 9, mistari miwili itupe mwongozo. Kama wewe unakaa na mwenzako, kazi yako kwa mwenzako ni gani? Apart from kusaidiana kuangalia wanyama, mifugo, vitu mbalimbali. Biblia inasema katika Mhubiri 4 mstari wa 9 unasema hivi: wawili ni afadhali kuliko mmoja, kwa sababu wana malipo mazuri kwa kazi yao. Kama mmoja akianguka, mwenzake atamuinua. Lakini jambo la kuhuzunisha kwa mtu yule aangukae naye hana wa kumwinua. Ni jambo la kuhuzunisha, sio? Mtu ambaye anaanguka ni jambo la kuhuzunisha. Unayeanguka na huna mtu wa kuku. Alafu mstari namba 11. Pia kama wawili wakilala pamoja watapashana joto. Lakini vipi mtu aweza kujipasha joto mwenyewe? Sasa hilo naweza kuexplain kweli? Wewe hata kujifunika blanketi wewe peke yako unaweza kupata joto? Si Biblia inakataa? Basi sasa wewe ukilala peke yako hakuna siku utapata joto, kwa sababu Wilson ameona baridi imemkula kwa muda mrefu, anataka mtu wa kumsaidia joto. Sawa sawa, unless yeye atuambie sababu gani. Lakini Biblia inasema ukiwa peke yako ukianguka, shauri yako. Kama baridi ni kukula peke yako, shauri yako. Twende kujibu swali. Sasa kuna mtu anataka kuniuliza sababu gani lazima muwe wawili? Si hapo inatosha kwa ajili ya joto, sio? Sio kwa ajili ukianguka mwingine afanye nini? Good. Now, Paulo naye akapata maswali.